Mimi kitu ya kwanza nataka niongelee mambo ya Gachagua. Hii mambo ya division. Because Gachagua by the way alifukuzwa. Na mimi ni mmoja mtu mwenye nilipigia Gachagua kura ati akuwe naibu wa rais Kenya, lakini wakasema ni mkabila, tukasema ameonewa. Hii statement yenye Gachagua alimake Nakuru, seme tu kweli, mimi nataka nimuulize Gachagua, kama unataka kuwa rais wa hii Kenya, unapigania Wakikuyu pekee ama unapigania Wakenya wote? Kozia anasema Ruto kusplit mlima ni kata mgumo tree na wembe. Na hata ukiangalia historia ya Kenya, kama we ni msomi ulisoma, sio Wakikuyu pekee walipigania uhuru wa hii Kenya. Wajaluo walipigania, Wakamba walipigania, Wacoast, Waluya, yani kila mahali, kila eneo ilikuwa na kiongozi wake. Sasa hii mambo ya kila statement akiongea anasema mambo ya Wakikuyu. Sasa hii issue ya Mount Kenya West na Mount Kenya East, hii ni mambo yao huko na ya kina Ruku. Sisi haituhusu, lakini kama ni rally yenyewe yenye inaundwa vizuri, mpaka wamekuwa huko Nakuru na kina Metu. Nakuru ni ile area yenye iko na kila kabila. Sasa surely unaongea Kikuyu peke yake, Kisapere surely. Mimi hata ilibidi hata nitoe kwa hiyo live kabisa. Because viongozi mimi mwenye at least mimi nasema viongozi wanachapa kampeni ya mwananchi wa kawaida ni side nyingine hii. Lakini kama Gachagua uko serious unataka urais, hii mambo ya ukabila toa kwa mdomo wako kabisa.
Mpaka na media press,
Tunakuambia ukweli kama Wakenya, especially me.
kwa maana kuna Wakenya ambao tangu wakati tunawachagua watakuwa wanauliza maswali, tunatuangalia.
Ukisema mambo ya kila kitu unasema Wakikuyu walinyang'anywa, Wakikuyu wanateswa hivi, Wakikuyu wanakandamizwa, no. Na sisi Wakenya wengine, sisi sio Wakenya. Sasa ukikuwa rais, utakuwa inamaanisha hizi miaka yenye mlipoteza zote utarudisha kwa Wakikuyu. Hiyo mjipange vizuri. Na kama ni hiyo, wewe pia piga tu kelele yako. Siasa ikikuja wewe kaa nyumbani. Wenye atakupigia kura waje upigiwe. Lakini sisi mambo ya ukabila tumekataa. Hii mambo ya Homa Bay, tuache kusema serikali pekee imetoa magunzi. Magunzi wako kila mahali. Na mimi pale niwaambia vijana wa Nairobi, wanasemanga tamtam. Huyu alikuja wewe kula pesa. Viongozi wote wametuibia pesa mingi. Hakuna kiongozi mzuri mimi nasema. Pesa mingi wametuibia. Wakikuja hapa tutakula pesa. Mkitoka kozi kura ni siri yetu tunajua sisi wenyewe. Lakini mambo ya Homa Bay, hii mambo ya divide and rule ndio sasa imeanza kutumika Kenya. Unakoshwa na ndugu yako, unapigana na yeye. Mr. Speaker, saa sekunde tu kama tatu hivi kidogo tu. Tafadhali. Hii ndio upumbavu Kenya nataka tumie kama 207. Kama 207 hukuwa hii Kenya, mimi baadaye nilikuwa naishi hapa. Na kitu yenye ililipuka hapa, hata kunywa tu maji ya shilingi 5 ilikuwa ngumu. Wacha wenye wanasema tu wache ikuje ikuje. Vita ni mbaya bwana. Vita ni mbaya. Na watu wenye watu wapende tupigane. Imagine Gachagua anakuambia tuende tulinde kura yetu. Mtoto wake ako US. Watoto wao wamegojwa hapa. Yeye mwenyewe anatuambia ati hapa anatupatia fitina za kupigana ati Raila aliuliwa. Mimi nakumbuka vizuri Raila karibu apigwe marisasi hapa Kware. Na Gachagua ndiye alikuwa command hiyo time. Ruto alikuwa outside Kenya hapa Kware. Kama mimi ni uongo mweza sema hapa Kware Gachagua mimi anatuambia ati oh mambo ya upumbavu hiyo. Yeye mwenyewe karibu auliwe Raila marisasi hapa. Sasa hao wanasiasa wote wanajuana kwa vilemba. Wakishakosana wanaanza kutumia sisi raia tuanze kupigana. Na sisi wenyewe mlisema wajinga waliisha Kenya, na ukweli waliisha. Pigeni shughuli zenyu, tunajua mbali tutaweka pesa kura, lakini kama ni pesa tuko ready kula. Tutakula, tutakula, tutakula. Lakini kura ni siri yetu, tunajua.